Ndio nilikuwa nafuatilia hili soko hadi viatu vyangu vilichakaa. Nimefurahi sana. Ndugu Chongolo, hili soko wanawake wajasiriamali ndio tuko wengi, wanaume wako 20 tu. Naomba tunakokwenda utuangalie kwa jicho lenye huruma, utuinua kwa mitaji. Changamoto hizo ni kama zifuatavyo: miundombinu mibovu ya soko kama vile nguzo za soko zimechakaa, upungufu wa vyoo vya kike na kiume, ukosefu wa kizimba cha taka, ukosefu wa kisima cha maji na tenki la kuhifadhi maji, ubovu wa barabara ya kuingia na kutoka sokoni, upungufu wa wafanyabiashara katika soko. Ombi, Mheshimiwa Waziri, tunaomba kuboresha miundombinu ya soko letu ili wafanyabiashara waendelee kufanya biashara kwa vigezo vya juu.
Kwenye risala yenu aliyesoma katibu wenu Sanga. Sasa hili soko mwenyekiti Sanga, katibu Sanga, si ndio? Mmesema na mambo ya msingi mliyoyataja, mojawapo ni hilo la nguzo. Mimi nimekuja kwa ajili ya hilo ambalo tulikubaliana. Nimekuja na vitu vifuatavyo. Kwanza tumezungumza na mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, lakini na nilizungumza na diwani wenu.
Shuka kwa chini, shuka nayo barabara hiyo. Shuka nayo barabara ni kati, shuka nayo barabara.
Sasa wale waliokuwa na mashaka kwamba eti tukimchagua Hanana mambo hayataenda, yameanza kwenda, hayajaanza kwenda.
Shuka nayo barabara ni chini kidogo. Nasema ni kwa chini kidogo barabara kushuka.
Sasa mbona mlikuwa na wasiwasi? Na mimi niliwaambia tupeni imani hiyo muone mambo.
Nyuma ya TRA. Anyoke kama yakuja Maguvani hivi.
Nisikilizeni. Nilipokuja nikaambiwa mnataka nguzo, nilitembea humo ndani. Nikasema tunawekaje nguzo kwenye udongo? Yaani nguzo za chuma tunaenda kuweka kwenye nini? Kwenye udongo. Sasa mimi nikaenda nikakaa na watu wangu tukatafakari. La kwanza, tunaanza zoezi la kubadilisha hizo nguzo zote. Tunaanza zoezi la kufanya nini? La kubadilisha hizo nguzo zote. Lakini hatuwezi kuweka nguzo kwenye vumbi. Kwa hiyo tutatengeneza na zege humo ndani ili tuondoshe hilo vumbi. Na nilikuwa naangalia angalia hapa, nimeona hapa mtakosa sehemu. Mimi nitaleta mifuko 500 ya simenti hapa ili tuweke nguzo eneo linalofaa. Na mkurugenzi atuamwambie injinia atusaidie tujue nguzo nzuri zinazofaa hapo ni za aina gani. Alafu tutaweka nguzo wakati tunamwaga zege. Tutafanya awamu mpaka tufike mwisho. Kwa hiyo tutagawa mara mbili, tutaenda mpaka pale kwenye mfereji awamu ya kwanza tumalize, kwa sababu nimeona huku ndio kuna wafanyabiashara wengi, si ndio? Alafu awamu ya pili tutamalizia kule mbele. Lakini na hapa ambapo mmesema hapa tunapokelea samaki hapa nini, na penyewe tutavuta hiyo shedi hiyo kuja hapa mbele. Tumeelewana? Sasa mimi nitakuwa nimetimiza, sijatimiza? Wangapi wanasema umetimiza? Niwaone. Yule mama pale, yule mama pale hajanyosha mkono, lakini mwenyekiti amenipitisha kule kwenye vile vyoo. Na nilipozungumza na mkurugenzi ameniambia kwamba walitenga kwenye bajeti ya mwaka huu shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuboresha soko la Maguvani. Sasa mimi nimemwambia yeye hiyo isije huku, iende kwenye vyoo. Na kwa sababu mvua inaanza, maana yake inabidi mfanye haraka. Sasa mimi naanza leo, nimeanza kuleta na simenti. Simenti yangu iko hapa pembeni.
Sasa hii simenti niliyoileta, subirini basi. Subirini basi. Simenti hii niliyoileta mimi nakupa wewe mifuko 50. Lakini masharti yangu, baada ya wiki 2 hata mfuko mmoja usiwepo. Ikifika siku 14 hiyo mifuko haijatumika kwenye choo, naichukua, we utanunua mwenyewe. Si ndio jamani? Wangapi wananiunga mkono? Simenti hii hapa. Chukua hii hapa, gari ina simenti mifuko 100. Mifuko 50 nimeitoa nje ya ile 500 yangu. Nimempa mkurugenzi. Masharti yangu, sijui mmenielewa. Ndani ya siku 14 kama hiyo simenti hajaitumia kwenye hicho choo, ninaichukua anunue mwenyewe. 14 choo kitakuwa kimesogea. Uongo kweli? Wangapi wananiunga mkono? Wangapi wanasema hilo halifai? Ah, yupo huyo hapo huyo. Si ndio? Narudia tena. Nimekupa mifuko 50. Siku ngapi? Leo tarehe ngapi? 28. Siku 14 zinaisha siku ngapi? Tarehe 12, 11. Si ndio? Eh? Kwa hiyo tarehe 11, tarehe 11 mimi nitakuja kukagua matumizi ya hiyo mifuko. Kama haijaisha, maana yake hiyo mifuko wanirudishie. Sasa choo kitajengwa, hakitajengwa? Kwenye mambo yenu mimi nimemaliza. Si ndio? Kwenye mambo yenu nimefanya nini? Nimemaliza.